Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamejitokeza kuitaka tume ya kupambana na ufisadi kufanya uchunguzi zaidi kuhusu madai ya kutumiwa vibaya kwa fedha za kupambana na virusi vya Corona katika kaunti hiyo. Pia wameapa kutumia njia nyingine ikiwemo kwenda mahakamani iwapo tume hiyo itazembea kazini. Usemi wao unajiri siku chache tu baada ya gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong na maofisa wengine katika serikali yake kuhojiwa na kamati ya seneti kuhusu afya kwa madai ya matumizi ya shilingi zaidi ya milioni 200 bila kufuata utaratibu unaofaa.
Pewa kazi the accounting officers. Nashindwa kama governor anakujanga na kuwekea bunduki kwa kichwa ndiye anasema toa hiyo pesa. So you as the accounting officer must be held responsible. But please, anti corruption hapa Busia mtueleze ni kazi gani mnakuja kufanya, kwa sababu hii mambo ya ufisadi imekuwa miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu ameshikwa.
Hizo pesa ndio sisi wakaaji wa Busia tunauliza, hizo pesa zilifanya kazi gani? Ikiwa wamama kwa hospitali wanalala chini.
Tumeenda hospitali yetu ya Busia, hakuna dawa. Tumeenda hospitali yetu ya Madende dispensary, hakuna dawa. Na madawa hii serikali ilitoa pesa ikuja kwa kaunti, pesa zilienda wapi?
Kulingana nasi hatujavuja hela zozote, na hiyo ripoti ingali katika seneti, na tulifanya vile walivyohitaji tuweze kufanya na tuliweza kujibu vile walivyouliza. Kwa hivyo itakuwa ni kazi ya seneti kuweza kutoa uamuzi wa mwisho.